Karibuni sana. Kama vile ambavyo nimetangulia kwa kusema, leo hii tuna yale ambayo tunajiendelesha nayo na ni ya mwana wa kiume. Na basi tungali katika kile kitengo cha madhara ambayo tunakumbana nayo wakati ambapo tunakosa kumkuza mwana wa kiume akawa mwanaume. Na ukumbuke natangulia kila siku kwa kusema mwanaume si mavazi. Mwanaume si kumea mandevu. Mwanaume si kupashwa tohara. Mwanaume si kuwa na viungo tofauti na mwanamke. Mwanaume hata si kuoa na kuweza kuwazaa watoto. Hayo mambo yote kwa ujumla haiwezi kumwandaa mwanaume akafanyika mwanaume. Nimeendelea kusema mwanaume hujengwa toka ndani.